Mahakama ya wilaya ya Babati mkoani Manyara imewahukumu Swaleh Mohamed mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa Mdori Babati na Yahya Bakari mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Ngaramtoni Arusha kifungo cha miaka 20 jela kila mmoja kwa kosa la kukutwa na dawa za kulevya na kusafirisha kinyume cha sheria. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Victor Kimario baada ya washtakiwa kukiri makosa yao, ambapo amesema katika kesi ya nambari 21 ya mwaka huu Swaleh anashtakiwa kwa kosa la kupatikana na misokoto 125 ya bangi sawa na gramu 450, ambapo alikutwa na misokoto hiyo Disemba 29 mwaka jana akiwa nyumbani kwake Mdori. Aidha, katika kesi ya nambari 19 ya mwaka 2023 iliyokuwa na wakabili washtakiwa wawili Yahya Bakari mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Ngaramtoni Arusha na Frenki Mushi mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa Sakina Arusha kwa kosa la kusafirisha mirungi bunda 247 sawa na kilo 94.85, ambapo mshtakiwa namba 1 ambaye ni Bakari ametiwa hatiani na kufungwa kifungo cha miaka 20 gerezani baada ya kukiri makosa, na mwenzake ataendelea na kesi hiyo Februari 14 mwaka huu. Akitoa hukumu hiyo, hakimu amesema kwamba washtakiwa hao walikamatwa Februari 2 mwaka huu katika kijiji cha Bonga wilayani Babati, ambapo alikuwa akisafirisha mirungi kwa kutumia gari aina ya Fuso. Kabla ya hukumu hiyo, wakili wa serikali kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ambaye hakupenda jina lake litajwe amesema washtakiwa hawana rekodi ya makosa ya uhalifu, hivyo mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa jamii. Kwa upande wake, Yahya Bakari aliiomba mahakama kumpunguzia adhabu kwa kuwa na familia inamtegemea na ana mtoto wake anayeumwa degedege na anaishi na bibi yake, huku naye Swalehe Muhammad akiomba huruma ya mahakama kwa kuwa na familia inayomtegemea pia. Ni hukumu kutokea mahakama ya wilaya Babati mkoani Manyara. Endelea nasi kwa taarifa zaidi.